Nyie watoto za kazi.
Salama, shikamoo.
Maba. Mama yenu yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Yuko nyumbani. Sasa nawapeni ujumbe huu. Mwambieni mama yenu, yaani akome, akome, akome kumfuatilia mme wangu. Na taarifa hii mfikishieni. Tena akome.
Kwa mimi ndo nikaambia hivyo mamangu. Kwani tatizo nini?
Ndio nimekwambia hivi, hayakuhusu. Yangekuwa yanakuhusu sidhani ningekwambia wewe moja kwa moja. Umenielewa? Ila nimekuagiza. Kamwambie mama yako.
Sasa kama yatuhusu umekuja kutuambia ili utake nini?
Mimi nimeshasema hivi, mfikishieni mama yenu.
Nenda huko bwana. Nenda kaka, tuvune tuondoke. Naona watu wengine wanakuja kupoteza muda tu hapa.
We mtoto wewe, naona hujafundishwa na mama yako. Una akili kama mama yako. Mbwa mmoja wewe.
Mwamini, Mwamini, Mwamini. Hey, njaa inaniuma kweli jamani. Ui, Mungu wangu. Mwamini, Mwamini. Mama, nimeungua mwanangu, njoo. Ui, ka jamani.
Mama, nilikuwa nimeendea kikombe kingine cha kupoza jamani.
Ui, ui, nimeungua mwanangu.
Pole mama.
Ka jamani, njaa ilikuwa inaniuma mama.
Pole mama yangu, pole, nilikuwa nakuja.
Ka, ui, utanichubua.
Pole basi, pole mama.
Ah, nimeungua, nimeungua mwanangu.
Niliendea kikombe nije nikupoze chai.
Ka jamani, nateseka mimi.
Pole mama.
Ah, asante mwanangu. Oh, ka mateso gani haya mie jamani.
Pole mama yangu, utapona.
Mnakaa mbali sana wanangu.
Jamani mama, nilikuwa nimeendea kikombe.
Udi.
Karibu. Bwana vipi?
Gele, vipi?
Safi kwema huko.
Kwema.
Karibu. Vipi?
Tumbo inauma. Gele, bibi yako yupo? Eh?
Bibi ametoka. Hem, njoo upumzike kwanza. Kaa hapo. Shida nini hilo tumbo bwana?
Tumbo linauma.
Umefanyaje?
Jana bwana nikutana na bibi yako, nilikuwa nachimba viazi.
Ndio.
Sasa nilikuwa nje inaniuma. Sasa nikasema nichimbe viazi hata kimoja tu nile ili tumbo angalau lipate kitu kidogo.
Ndio.
Sasa baada ya kula ndo tumbo likavimba.
Kwa hiyo yeye ndo alikupiga au viazi ndo vimefanya uwe hivi?
Hamna, nilivyokula ndo tumbo likavimba.
Basi ngoja sijui nikutafutie dawa hapa. Bibi,
Ukomage.
bora ulivyokuja. Huyu kijana analalamika tumbo linamuuma.
Akome, akome, akome. Kuingia kwenye mashamba ya watu. Kwa nini unaingia mashamba ya watu? Ukome kuanzia leo, ukome.
Bibi, umempiga au?
Kamletee maji. Kamletee maji. Nakwambia kuanzia leo ukome kuingia kwenye mashamba ya watu. Unanisikia? Ukome kabisa kuchukua vitu vya watu. Mimi nalima viazi na walimia wajukuu zangu wale. Wewe unaingia shambani unakula.
Asante bibi, sirudi tena kuchimba viazi vyako.
Kuanzia leo uwe umekoma kuingia kwenye mashamba ya watu, ukome kabisa.
Mama!
Hey! Nini?
Mama!
Nini mwanangu?
Mama!
Nini mwanangu?
Mama, nimeota ndoto mbaya mama. Mama, mama nateseka mimi kuhusu hii mimba mama.
Pole.
Muda umekuwa mrefu mimba hii nimebeba, hata sioni dalili yoyote mama yangu.
Pole mwanangu, Mungu yupo. Mungu yupo atakusaidia.
Mama, mama nisaidie, nateseka mimi mama.
Pole mtoto wangu. Pole, pole mwanangu. Hebu twende ndani. Twende ndani mwanangu. Jifunge vizuri. Twende, twende mwanangu. Haya.
Bibi.
Eh.
Yaani mapera siku hizi siyaelewi.
Eh.
Yaani sijui ni machache.
Haijakomaa ndugu yangu.
Yaani haya.
Babu haijakomaa bado, machanga hayo mapera.
Bado machanga.
Eh, ndio
Mbona ana utamu utamu?
maana unasikia machungu.
Kweli?
Bado haijakufikia wakati wake wa kula hayo matunda.
Bibi wewe muongo. Wewe sema tu hutaki nichume mapera yako.
Hapana, yakikomaa tu utakula mjukuu wangu.
Kweli?
Utakula tu.
Sasa bibi, kuna kitu nimekumbuka.
Eh. Eh.
Unajua yule kijana wa siku ile aliyekuja hapa alikuwa analalamika kwamba tumbo linamuuma.
Eh.
Alafu baadaye ukaniambia nimpe maji. Tumbo likapotea. Mimi sikuelewa elewa pale unajua.
Mjukuu wangu, unajua wewe bado mtoto. Ngoja utakapokuwa mengi utayaona na utayaona yote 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 yote. Ngoja ukue wangu.
Bibi, unavyosema mimi mtoto ina maana mimi bado nanyonya au sikuelewi ujue kauli zako.
Bado mtoto kwa umri, bado mtoto. We ukishakuwa tu mambo yote yatakaa sawa.
Unavyoniambia mtoto kila siku unakuwa unanichanganya bwana kauli zako.
Sasa we mkubwa,
Ni ngoja nikachochee zangu viazi.
we nenda kachochee viazi viive tuje tule.